Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuzungumzia juu ya mfungo huu wa siku 40 na ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia na ni nini hasa ukilenge kwenye mfungo huu. Maisha ya watu wengi tunapokuja kufunga huwa tunatokea tu kwamba kufunga ni kuacha kula chakula, basi siku zikikwisha basi mimi nakula na maisha yanaendelea. Lakini mfungo ni kama lengo yalivyo malengo mengine, na ni lengo la kumkaribia Mungu zaidi na kubadilishana chakula na neno la Mungu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapotaka kufunga, lazima ujue kwamba mfungo unaofunga si chakula cha kimwili, bali lazima ni chakula cha kiroho. Na chakula cha kiroho kinapatikana kwenye neno la Mungu, kwenye maombi, kwenye sala na usafi wako wa moyo. Sasa nataka tuangalie, je, mfungo kamili unahusu nini? Ukisoma Isaya 58 inaweka wazi kabisa, anakwambia mfungo tu sio kuacha kula chakula. Mfungo si kuvaa nguo za magunia. Mfungo si tu kufanya vitu kwamba basi nionekane nimefunga kwa sababu nimeahirisha kula. Lakini pia mfungo huo umefanya mambo gani yanayompendeza Mungu? Je, umemwangalia mtoto yatima? Je, umempa mtu asiye na uhitaji chakula? Je, mfungo huo uliofunga kuna kitu gani umetengeneza ambacho kimempa Mungu utukufu? Watu wengi wanahisi kufunga ni kufunga tu, hapana. Kuacha kula chakula tu, hapana. Kufunga ni kutengeneza moyo wako kutenda haki, moyo wako kuwa karibu na Mungu, moyo wako kuwa na uwezo wa kutenda mema na kutengeneza chemichemi ya maisha yako. Ndio maana kwenye kitabu hichi cha Isaya 58 anakuambia hivi, Isaya 58 sura ya 3 anakuambia, husema mbona tumefunga lakini hatuoni, mbona tunajitaabisha nafsi zetu lakini huangalii. Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zetu wenyewe, kuwalea kuwaremea wote watendao kazi kwenu. Tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu. Mtu mwingine unashangaa unafunga ili eti umshinde adui. Sasa nia na madhumuni, usije ukafunga eti unapambana na adui. Lakini pia anakuambia, je, hamfungi siku hii ya leo hata kuisikilizisha sauti yenu juu? Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, siku ya mtu kujitabisha nafsi yake, je, ni kuinama kichwa chake unyasi? Je, sikutanda nguo za magunia majivuni chini? Je, utasema siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Lakini amesema saumu sasa, au unapofunga fanya haya. Kwanza, ondoa uovu kwenye maisha yako. Cha pili, zilegeze kamba za nira. Ina maana vifungo vyote ulivyokuwa umeviweka kwenye maisha yako, kutosamehe, kuhukumu, vyote viache. Lakini pia kuwaacha huru walioonewa. Lakini pia kuvunja vifungo vyote ambavyo vimeleta giza kwenye maisha yako, kukufanya uwe mbali na Mungu. Lakini pia lazima uwagawie wenye njaa chakula. Lakini pia kuwaleta maskini kwenye maisha yako na kuwasaidia. Lakini pia anakwambia hivi kwamba mwombapo mtu aliye uchi au mwonapo mtu hajavaa nguo, mvike nguo. Kwa uwe tayari kujitoa kwa wale wahitaji. Lakini pia anakwambia usijifiche na mtu mwenye damu sawa na wewe. Ina maana uwe tayari kuwatetea na kuwahurumia hata watu ambao huwajui. Lakini pia anakwambia ukiweza kufanya hayo, ndipo nuru yako itapambazuka, utakuwa na afya njema, utaandamwa na utukufu wa Mungu, na Mungu atakulinda, atakuepusha na mabaya, atakufanya nyota kila mahali. Ndio maana nakwambia hivi kwamba unapokuwa umefunga, jitahidi kufata Isaya 58 kuanzia mstari wa kwanza kabisa mpaka wa 14. Isome vizuri, fata yale maelekezo. Mimi nakupa uhakika utaanza kuona mkono wa Bwana. Lakini pia nataka sasa nikufundishe kwenye huu mfungo wa siku 40 au unapokuwa umefunga uzingatie nini, kwa sababu kuna mfungo wa muda mrefu na mfungo wa muda mfupi na mfungo wa kati. Mfungo wa muda mfupi ni wa siku moja au hata siku 3. Kuna mfungo wa kati ambao unaenda siku 7 hadi 14. Lakini mfungo mrefu ina maana wa siku 21, siku 30 au siku 40. Kwa hiyo inategemea umefunga mfungo gani. Baadaye nitakwambia, je, kabla ya kufunga ufanye nini, na pia ukishamaliza mfungo ufanye nini. Kwanza ngoja nikudokeze kabla ya kuangalia pointi za msingi. Kabla ya kufunga, jitahidi kwanza uandae malengo ya nini unachoenda kuzingatia kwenye mfungo. Lakini pia zingatia unaenda kufunga kwa makusudi gani, kwa sababu lazima yawepo malengo na makusudi ya mfungo. Kama ni mfungo wa shukrani, kama ni mfungo kwa ajili ya kusogea karibu na Mungu, kama ni mfungo kwa ajili ya kuomba hekima, kama ni mfungo, yani, na mfungo wako usiwe ni kuomba vitu vinavyogusika kimwili, bali vile vya kiroho. Labda unataka kuwa karibu na Roho Mtakatifu, unataka kuwa rafiki na Mungu, unataka kumpa Mungu moyo wako. Kwa mfano kama sisi mfungo wetu ulivyo na mambo haya matatu. Kwanza ni kumshukuru Mungu, pili ni kuomba rehema, tatu ni kumpa Mungu moyo wetu. Yaani kwamba mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Kwa unapompa Mungu moyo, ina maana unapata chemchemi za uzima. Ndio maana ukisoma pia kitabu cha Ayubu 22:21 anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokuandama. Kwa hiyo unapompa Mungu moyo wako, ina maana jua utaandamwa na chemchemi za uzima. Kwa Mungu hakuna haja ya kuanza kuomba magari, kuomba nyumba. Wewe mpe Mungu moyo wako. Yeye akipendezwa na wewe anakwambia atakupatanisha hata maadui zako, atakufanikisha, atakupa yale yote yanayotamaniwa na mataifa. Kwa ukishaandaa kitu cha msingi unachohitaji kumwomba Mungu au kupresent kwa Mungu, lazima uwe tayari kuacha kwanza kula. Yaani au kula kidogo unapokuja kuingia kwenye mfungo. Usije ukala sana eti kwa sababu unaingia kwenye mfungo usije ukapata njaa. Au unapokuwa umefungua, labda ile jioni tunafungua, usije ukala vyakula vizito, labda carbohydrate, vyakula labda unakuta unakula ndizi, labda unakula ugali, unakula wali. Chukua labda ni uji wako, chukua matunda yako, chukua juisi yako, chukua vitu vilaini laini ambavyo maji yako utakula, utafanyaje, utakunywa imini, baadaye na mboga mboga kama zipo za majani au kachumbari unakula, na ili na kesho yake unaingia kwenye mfungo. Sasa na unapomaliza mfungo lazima ujue kwamba kama umefunga mfungo wa siku 40, jitahidi usikimbilie kula chakula kile ulichozoea cha kawaida mpaka uwe tayari kupitisha siku 7. Kama ni mfungo wa siku 40, pitisha siku 7 bila kula chakula kile kikubwa. Lakini kama ni mfungo wa siku 21 au siku 20 au siku 30, jitahidi labda at least siku 5 hadi siku 3 haujaanza kula chakula kile kikubwa. Lakini pia kama ni mfungo wa siku labda 3, na wenyewe pitisha hata siku moja au nusu siku, masaa 12 kabla ya kula chakula kile kikubwa. Kwa sababu kila chakula kikubwa na umemaliza kufunga mfungo wa siku moja, utapata complication kiafya, unaweza upate magonjwa ya tumbo, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula upate changamoto, lakini pia utapata madhara kiafya na mwisho wa mwisho unaweza ipelekea hata kufa. Kwa lazima uwe makini. Sasa nataka pia nikukumbushe kwenye mfungo huu wa siku 40 ni mambo gani sana sana ya kuzingatia. Kwanza lazima uconsider right time for fasting. Lazima ujue kwamba ni muda mwafaka sasa wa kufunga kwenye maisha yako. Hususan unaujuaje kwamba ni muda mwafaka wa kufunga? Kwamba unapoona kwamba kuna kitu au kuna ukaribu au kuna shukrani au kuna jambo linaendelea kwenye maisha yangu au kuna tabia fulani isiyofaa ipo kwenye maisha yangu au kuna shambulio fulani lipo kwenye maisha yangu, sasa nahitaji niingie kwenye mfungo na kujidhiri mwenyewe. Lakini cha pili, lazima uwe na nia ya dhati. Huwa tunasema ni nia yako ni ipi? What is your motive? Kwa sababu kufunga, ukifunga kwamba nafunga ili maadui wafe, utakufa mwenyewe. Ukifunga kwa ajili ya kuwahukumu watu wengine, utajihukumu.
mwenyewe. Kwa hiyo lazima ujue nafunga kwa motive labda ya kusogea karibu na Mungu, kwa motive ya kutoa moyo wangu, kwa motive ya kuomba hekima ya Mungu, kwa motive ya kusubmit hatima yangu kwa Roho Mtakatifu, vitu kama hivyo. Lakini kitu cha tatu lazima ujue kwamba uanze kwa mwenendo sahihi, yani kwa usahihi. Ndo kama nilivyokuambia, anza kwa usahihi kwanza. Lazima ujue kwamba kwa maombi, lakini pia kwa kujikabidhi kwa Roho Mtakatifu na malaika wa Bwana ili wakutangulie, kwa sababu usipofanya hivyo, ina maana ni mwepesi kupata majaribu, ni mwepesi kukata tamaa, ni mwepesi kuchoka, mfungo kuchoka. Lakini pia lazima ujue ni mwepesi kutoweza kuhimili kwa sababu hujaandaa mazingira yale mazuri. Lakini kitu cha nne, lazima ujue ni vitu gani vya msingi vya kufanya kipindi cha mfungo, right thing to do during the fasting. Vitu vya msingi ni vitu gani? Kwanza kusoma neno la Mungu, kwanza kushukuru, kwanza kuomba rehema kila wakati, lakini pia kuwa tayari kumtukuza na kumsifu Mungu kila wakati. Hayo ni mambo ya msingi, kwa sababu tunapokuwa tunakula chakula, ina maana tunajenga miili yetu, lakini tunapokuwa tunafunga tunajenga roho zetu. Kwa hiyo roho inahitaji chakula. Kumbuka ndani ya roho yako kuna Roho Mtakatifu. Na kumbuka kuna mambo ambayo yanaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu: matusi, maneno mabaya, hasira, magomvi, kula sana unapofungua, vitu kama hivyo vyote vinamkera Roho Mtakatifu. Lakini pia kutosoma neno la Mungu kuna mkera, kutoomba kuna mkera, kutoishi maisha matakatifu kuna mkera, kutosamehe kuna mkera, kuhukumu kuna mkera. Kwa hiyo lazima fanya vitu ambavyo vinamfanya Roho Mtakatifu afurahie. Kutoenda kuangalia yatima na wajane kuna mkera, kutotoa sadaka yako kwa usahihi, labda kama ni fungu la 10 kwa usahihi kuna mkera. Kwa hiyo kuna vitu vifanye kwenye kipindi cha mfungo, na sadaka yako wewe umeshaiandaa ya mfungo ambayo itaweza kumsaidia. Kama utaipeleka watoto yatima au utapeleka madhabahuni, hiyo itakuwa ni njema ili iweze kukusaidia mfungo, Mungu aweze kukusaidia. Na hususan ukiwa unawasaidia yatima na wajane na watu wasiojiweza, itakuwa ndo saumu ambayo Mungu huwa anaipenda zaidi. Lakini kitu cha tano na cha mwisho, lazima ujue mwisho wa mfungo ufanye nini. Kama nilivyokuelekeza, mwisho wa mfungo lazima ufungulie mfungo moja kwa moja kwa kuomba, kwa kushukuru, kwa kuomba rehema, lakini pia kwa kukabidhi ule mfungo ili Mungu akatende. Lakini pia lazima uwe tayari kuwa umepokea kile, kwa sababu maandiko yanasema ombeni na aminini umepokea, na kile ulichoamini umepokea kitakuwa cha kwako. Baada ya hapo sasa nataka tuombe, tuombe kwa pamoja, sababu maisha ya duniani, mimi nakuombea kwenye mfungo huu mtakatifu, au unapokuwa umefunga, basi Mungu awe pamoja nawe, akutie nguvu, Roho wake Mtakatifu akutie nguvu, malaika wake wakutie nguvu. Kama ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 na pia Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, inatuonesha jinsi Yesu alivyomshinda Ibilisi, lakini baada ya hapo malaika wakaja kumtumikia, wakaja kumhudumia, wakaja kumpa chakula, kumtendea chochote alichokihitaji. Na wewe ndani ya mfungo huu ukiumaliza wa siku 40, mimi nakupa uhakika mambo yote ambayo ulikuwa ukililia hutoanza kulilia, bali yataanza kukulilia. Maisha yako hapa duniani, wewe muamini Mungu, na kama hujaanza kufunga, anza hata leo. Mimi nakupa hukumu na nataka nikupe uhakika kwamba Mungu atakusaidia. Lakini pia nataka tuombe. Baba Mungu mtakatifu, mweza wa yote, mtoto wako amekuja mbele zako na anahitaji kukuweka maisha yake ndani ya mikono yako. Namshukuru Mungu na ninakushukuru Mungu kwa ajili yake ambaye anakusikiliza na amekuja mbele zako na ameleta moyo wake kwa ajili yako. Mungu, umrehemu Mungu, umfundishe kukupenda, kukujua na kukutumikia. Mwongoze kwenye mfungo huu mtakatifu, zidi kumtia nguvu, zidi kumjulisha kwamba wewe ni Mungu pekee unastahili sifa, heshima na utukufu. Zidi kumweka karibu, zidi kumfundisha njia zako na kumfundisha kupitia Roho wako Mtakatifu atakayeweza kumwelekeza na kumpa maarifa yasiyo na mwisho.
Baada ya sala hiyo, wewe amini kwamba Mungu amekusaidia na Yesu amekusikia na Roho Mtakatifu ndani yako amekutendea kile ambacho Mungu alitaka kukutendea kwenye maisha yako. Baada ya hapo, ningeomba usiache kushiriki moja kwa moja kueneza Injili kwa kushare, kulike, kucomment, lakini pia kusapoti huduma ili Mungu azidi kukutendea mambo makubwa kwenye maisha yako. Kumbuka, kadri tunavyofanya hivi, kuna watu wengi wanafikiwa na huduma, na maana Mungu atakubariki na kukufanyia mambo makubwa kirahisi katika jina la Yesu. Mungu akupe neema, akupe kibali, akupe nguvu isiyo ya kawaida kwenye kipindi hichi cha mfungo wa siku 40, ili Mungu azidi kufanya mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Mimi nikutakie siku njema, nikutakie baraka, nikutakie neema, nikutakie kustawi, nikutakie kufanikiwa, nikutakie nyota yako kung'ara, nikutakie mambo makubwa, baraka kubwa, ukuu mkubwa, na Mungu azidi kufanyia mambo makubwa kwenye maisha yako. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.